Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Watu wa Mungu, amjambo. Nina wasalimu katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Karibuni sana katika mwendelezo wa vipindi vyetu na mwendelezo wa somo letu, somo linalosema kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Leo tukiwa ni sehemu ya tatu ya somo letu. Basi tunapoliendea somo letu katika sehemu hii ya tatu, niweze kukusihi tuweze kupiga magoti ili tuweze kupata uongozi wa Mungu. Basi tupige magoti tuombe. Baba yetu mwema na Mungu wetu wa mbinguni, Mungu unayetupenda sana, ninakushukuru kwa neema yako na upendo wako na ulinzi wako na nafasi hii ambayo umetupatia tena kuja kujifunza neno lako. Na kusihi Baba mwema, kupitia Roho wa mwanao Yesu Kristo ukapate kutuongoza kuyaelewa mapenzi yako, na hasa somo hili ambalo ni muhimu sana katika nyakati hizi. Katusaidie Bwana tukapate kuelewa. Mwezeshe mfuatiliaji na mtazamaji ukapate kumsaidia Baba kupitia upendo wako akapate kuelewa mambo haya, na sote ukapate kutukamilisha na kutuokoa, kwa kuwa ndiyo mapenzi yako. Naomba hayo machache kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina. Basi rafiki zangu, karibuni sana katika mwendelezo wa somo letu, somo ambalo linasema kujazwa Roho Mtakatifu. Hii ndiyo mada kuu, kujazwa Roho Mtakatifu, kujazwa Roho Mtakatifu. Leo tumefika katika sehemu ya tatu ya somo letu ambayo pia ni mwendelezo wa sehemu ya pili. Katika siku ya leo tutakwenda kujifunza hitaji kuu la mtu binafsi, hitaji kuu la mtu binafsi, hitaji kuu la mtu binafsi. Katika sehemu ya pili ambayo ilitangulia tuliweza kujifunza hitaji kuu la kanisa, hitaji kuu la kanisa, hitaji kuu la kanisa, na tukaona kwamba hitaji kuu la kanisa ni kujazwa Roho Mtakatifu. Sasa katika siku ya leo tunakwenda kujifunza hitaji kuu la mtu binafsi, hitaji kuu la mtu binafsi.
Hichi ndicho ambacho tunakwenda kujifunza katika siku ya leo. Sasa hitaji kuu la mtu binafsi, la kila mtu binafsi ni kujazwa Roho Mtakatifu. Kujazwa Roho Mtakatifu ndilo hitaji la kila mtu binafsi. Hili ndilo hitaji kuu kuliko mahitaji yoyote yale yanayohitajika kwa mtu yeyote. Kila mtu binafsi ama kila Mkristo mmoja mmoja anapaswa kujazwa Roho Mtakatifu. Tunamuhitaji Roho Mtakatifu kuliko kuhitaji kitu chochote kile. Kwa hiyo hitaji kuu la mtu binafsi ni kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Basi nikusihi tuweze kufungua Biblia zetu ili tuweze kwenda pamoja katika swala hili la hitaji kuu la mtu binafsi. Katika Warumi 8 mstari wake wa 9. Kitabu ni cha Warumi, twende pale rafiki pamoja. Kitabu ni cha Warumi 8 mstari wake wa 9. Fungu muhimu sana rafiki, hebu weka akilini fungu hili. Katika kitabu cha Warumi 8 mstari wake ni wa 9. Ni fungu muhimu sana hasa katika mada hii ambayo tunajifunza hitaji kuu la mtu binafsi. Katika kitabu kile ni cha Warumi 8 mstari wake ni wa 9. Neno la Mungu linasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Sasa neno la Mungu hapa linasema, ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yako, wewe haufuati mwili, bali unakuwa unaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye hana Roho wa Kristo, huyo si wake. Ndugu zangu, hili ndilo hitaji kuu. Tunapodai sisi ni Wakristo kisha tukakosa Roho wa Kristo, hapo sisi siyo Wakristo. Mkristo ni yule aliyejazwa na Roho Mtakatifu. Aya hii ya maandiko inatueleza wazi kama tunavyoisoma kwamba mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Kwa hiyo wakati unapokosa Roho wa Kristo, basi wewe sio Mkristo. Na hapa sasa utaelewa wazi, Mkristo ni yule aliye na Roho wa Kristo. Mkristo ni yule aliyejazwa na Roho Mtakatifu. Haijalishi madai gani tuyaseme, haijalishi kitu gani tuweze kukieleza, lakini pale tunapokosa Roho wa Kristo, hapo sisi sio Wakristo. Kwa hiyo utaona kwamba katika kudai kwetu sisi ni Wakristo, ili tuweze kuwa Wakristo halisi na wa kweli, ni mpaka pale ambapo tutakuwa tumejazwa na Roho Mtakatifu. Kujazwa na Roho Mtakatifu, huo wewe ndiyo unakuwa Mkristo halisi. Kwa hiyo wale wote ambao wamejazwa na Roho Mtakatifu, yani wana Roho wa Kristo, hao ndio Wakristo. Warumi 8 mstari wa 9 sehemu ya pili. Lakini mtu anapokosa Roho wa Kristo, huyo si wake. Mtu awaye yote, lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake, huyo si wake. Kwa hiyo yeyote ambaye hana Roho wa Kristo, huyo si wake. Na hapo sasa ndiyo utatambua kwamba wakati unapoingia katika imani ya Ukristo na wakati unapodai wewe ni Mkristo, kitu muhimu ambacho kinakuingiza pale na unakuwa Mkristo halisi ni kuwa na Roho wa Kristo. Wakati unapokuwa wewe umeungana na Kristo, maandiko pia yanatuambia hivi, Wakati wewe unapokuwa umeungana na Kristo, maandiko pia yanatuambia hivi katika kitabu kile ni cha Wakorinto, Wakorinto wa kwanza 6 mstari wake ni wa 17. Wakorinto wa kwanza 6 mstari wake ni wa 17. Wakorinto wa kwanza 6 mstari wake ni wa 17. Neno la Mungu linasema, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Kwa hiyo yeyote ambaye ameungana na Kristo, yeyote ambaye ameungana na Yesu Kristo, yeye na Kristo ni roho moja, wanashiriki roho moja. Kwa hiyo wewe unapoungana na Kristo unakuwa unashiriki roho moja na Kristo. Kwa hiyo wakati unapoungwa na Kristo na una roho ya Kristo, wewe kimsingi haujaungwa na Kristo. Kwa hiyo utaona kwamba hitaji kuu la sisi kuwa wa Kristo ni pale tunapokuwa na roho wa Kristo, na hapo ndipo tunaweza tukatenda yote Kristo ambayo ameamuru na yote Kristo anayotaka tutende. Na tunapokosa roho ya Kristo, hapo sisi si wa Kristo. Bado rafiki yangu, na kuonyesha hili rafiki yangu, kile ninachokihitaji zaidi na kile ambacho ni muhimu zaidi kwangu ni mimi kuwa na roho ya Kristo, na kile kilicho muhimu kwako na ambacho kinahitajika zaidi kwako kuliko chochote kile kinachohitajika ni wewe kuwa na roho wa Kristo. Ni wewe kuwa na roho wa Kristo. Hilo ndilo jambo muhimu na kitu muhimu kinachohitajika kwako. Kinachohitajika kwako. Ndiyo maana tunajifunza jambo hili, hitaji kuu la mtu binafsi. Kila Mkristo binafsi anatakiwa awe na roho wa Kristo, na asipokuwa na roho wa Kristo, huyo sio wake, huyo sio wake. Na pale unapokuwa Mkristo, unapoungwa na Kristo, basi wewe na Kristo mnakuwa roho moja na mnakuwa mmeshiriki roho moja. Na hapo maandiko yanatuambia sasa katika kitabu kile ni cha Warumi 8 mstari wake ni wa 14. Twende pale rafiki, kitabu ni cha Warumi 8 mstari wake ni wa 14. Neno la Mungu linasemaje? Warumi 8 mstari wake ni wa 14. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo wana wa Mungu ni wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu. Kwa hiyo ili wewe uwe mwana wa Mungu ni mpaka uongozwe na Roho wa Mungu. Sasa utaongozwaje na Roho wa Mungu wakati hata huyo Roho mwenyewe hauna? Ndugu zangu, tunahitaji zaidi kuongozwa na Roho wa Mungu, kuongozwa na Roho wa Mungu. Roho wa Mungu muda mrefu amekuwa akisubiri kuyaongoza maisha yetu. Mungu amekuwa akisubiri kutenda kazi ndani yetu. Hebu nisome tena fungu hili rafiki. Nani ambaye anataka atende kazi ndani yetu? Kutenda na kukusudia. Katika kitabu kile ni cha Wafilipi, Wafilipi 2 mstari wake ni wa 13. Wafilipi 2 mstari wake ni wa 13. Neno la Mungu linasemaje? Wafilipi 2 mstari wake ni wa 13. Neno la Mungu linasema, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu kwatimiza kusudi lake. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake.
Kwa kulitimiza kusudi lake. Kwa hiyo Mungu ndiye ambaye anatakiwa atende ndani yako, lakini wengi tunatenda wenyewe, wengi tunatenda wenyewe, lakini Mungu anataka atende kazi ndani yako, ili kutaka kwako, ili na kukusudia kwako kuwe ni kulitimiza kusudi lake jema. Pale tunapokosa Roho Mtakatifu, tunajiendea njia zetu wenyewe, tunafanya yatupendezayo, tunatenda yale ambayo yanatupendeza. Lakini pale ambapo tutakuwa na Roho wa Mungu, Mungu atatuongoza kupitia Roho wake. Mungu atatuongoza kupitia Roho wake. Na hapa katika kitabu cha Wafilipi 2 mstari wa 13, kama tulivyosoma, neno la Mungu linasema, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu kuwe ni kulitimiza kusudi lake jema. Kwa hiyo katika Warumi 8 mstari wa 14, kama tulivyosoma, wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kinyume chake, kama hauongozwi na Roho wa Mungu, wewe siyo mtoto wa Mungu. Kwa ukweli, wewe ni mtoto wa Ibilisi. Mungu atusaidie sana. Mungu tupe Roho wako na atuongoze. Sasa kwa nini leo hatuna Roho Mtakatifu? Kwa nini leo watu wengi Kwa nini leo watu wengi hawajamruhusu Roho wa Mungu atende kazi ndani yao? Wanataka kujiongoza, ama tunataka kujiongoza, kwa sababu tunataka kujiongoza, tunataka kujiongoza na kujipangia, bali hatutaki kuyafanya mapenzi ya Mungu. Hii ndiyo maana sasa Roho wa Mungu hatuongozi. Hebu nisome jambo hili katika nukuu hii inayotoka katika vitabu vya Roho ya Unabii. Basi nisome nukuu hii, inatoka katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa Kiingereza ni ukurasa wa 672. Ukurasa wa Kiingereza ni ukurasa wa 672. Hapa mjumbe wa Mungu anasema hatuwezi kumtumia Roho Mtakatifu, hatuwezi kumtumia Roho Mtakatifu. Roho ndiye anayepaswa kututumia sisi kupitia kwa Roho. Mungu hutenda kazi ndani ya watu wake kutaka na kutenda kwa kutimiza kusudi lake jema, Wafilipi 2:13. Lakini wengi hawatajisalimisha katika jambo hili, wanataka kujitawala wao wenyewe. Hii ndiyo sababu hawapokei kipawa hiki cha mbingu. Ni wale tu wamngojeao Mungu kwa unyenyekevu, wanaokesha wakidai ulinzi wa neema yake, ndiyo wanaopewa. Sasa hapa mjumbe wa Mungu analiweka wazi kwamba hatuwezi kumtumia Roho wa Mungu, hatuwezi, bali Roho wa Mungu ndiye ambaye anatakiwa atutumie sisi, ili kutaka kwetu na kutenda kwetu kuwe ni kutimiza makusudi ya Mungu. Lakini mjumbe wa Mungu anatueleza hapa, wengi hawatajisalimisha katika jambo hili. Wengi hatutaki kuongozwa na Roho wa Mungu, hatutaki kuongozwa na Roho wa Mungu. Kwa hiyo anasema wengi hatutakubali. Lakini rafiki unayenisikiliza, sipendi jambo hili liwe kwako na wala liwe kwangu. Hebu tujisalimishe kwa Mungu kabisa, tuongozwe na Roho Mtakatifu ili tuwe wana wa Mungu. Rafiki yangu, hebu tukajisalimishe kwa Mungu saa hii, hebu tujipeleke kwa Mungu saa hii akaweze kutuongoza. Tusitake kujiongoza, iwe ni kufikiri kwetu, iwe ni kuwaza kwetu, iwe ni kutenda kwetu, iwe ni mipango yetu, iwe ni ratiba zetu, basi ziweze kuratibiwa na kupangwa na Mungu. Lakini wengi hawatajisalimisha katika jambo hili, wanataka kujitawala wao wenyewe. Mkristo sio yule anayejitawala. Mkristo sio yule anayejitawala. Mkristo ni yule anayetawaliwa na Mungu. Kujitawala, Wenyewe na kujiendesha mwenyewe. Hiyo ni mbinu ya shetani. Shetani ndiye ambaye alitoka katika mpango wa Mungu na akataka kujitawala mwenyewe na akataka kujiendesha mwenyewe. Lakini wale wote wanaompenda Mungu na wale wote ambao watajisalimisha kwa Mungu hawatajitawala, hawatajitawala. Rafiki zangu, tusijitawale. Hatari kubwa iko hapa, wakati tunapojiendesha wenyewe, wakati tunapopanga mambo wenyewe, na hapo ndipo inakuwa vigumu. Na hata hii unaona hata kwa kanisa la Mungu, kwa sababu leo watu wanakaa, tunapanga wenyewe, tunaratibu wenyewe, Roho Mtakatifu anakosekana pale, na kisha kazi hiyo inakosa muhuri wa Mungu, na kazi hiyo inakosa mafanikio. Rafiki yangu mpendwa ambaye saa hii unanisikiliza, rafiki yangu mpendwa ambaye saa hii unanifuatilia, hebu jisalimishe kwa Mungu. Hebu mwambie Mungu, saa hii na katika muda huu nahitaji kuongozwa na wewe. Hata na mimi pia ninayeyasema maneno haya, ninahitaji katika saa hii kuongozwa. Na hata kama unaniombea rafiki yangu, niombee ya kwamba niongozwe na Roho wa Mungu. Hichi ndicho kitu ninachokihitaji zaidi, kujazwa na Roho Mtakatifu. Na hichi ndicho kitu ninachokihitaji zaidi kwako, na ndilo kusudi la masomo haya. Ikiwezekana rafiki, ujazwe na Roho Mtakatifu, uongozwe na Roho Mtakatifu. Kutaka kwako na kutenda kwako iwe ni kwa kulitimiza kusudi la Mungu ambalo ni jema. Kwa hiyo kutaka kwako na kutenda kwako kuweze kulitimiza kusudi la Mungu ambalo ni jema. Sasa rafiki yangu, wengi tunataka kujitawala. Wengi tunataka kujitawala wenyewe. Hii ndiyo sababu hatupokei kipawa hichi cha mbingu. Ni wale tu wanaomngojea Mungu kwa unyenyekevu na wanaokesha na kudai ulinzi na neema yake ndio watakaopewa Roho. Kwa hiyo wale watakaopewa Roho wa Mungu. Kwa hiyo moja ya zuio, ikiwa unahitaji kujiongoza mwenyewe, kujipangia mwenyewe, yale unayoyaona ndio unaona bora kuyatenda we mwenyewe, hapo utakosa, hapo utakosa Roho Mtakatifu. Hebu nisome haya hii katika kitabu kile ni cha Mithali, kitabu kile ni cha Mithali, kitabu kile ni cha Mithali, Mithali 3 mstari wake ni wa 5. Neno la Mungu katika Mithali 3 mstari wa 5 linasema, mtumaini Bwana, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Kwa hiyo Mkristo ni yule ambaye azitegemei akili zake mwenyewe ndiye zimuongoze. Rafiki yangu, acha kutegemea akili zako mwenyewe zikuongoze. Badala yake ruhusu, omba, mwambie Mungu, saa hii katika muda mrefu nimejiongoza katika maisha yangu, nimeruhusu akili zangu na mipango yangu mwenyewe, na hivyo Mungu, saa hii ninaomba unipe Roho wako akaniongoze. Saa hii sitaki kutegemea akili zangu. Kwa hiyo ni wale tu ambao hawatataka kutegemea akili zao, ambao watamuomba Mungu apokee neema kutoka kwa Mungu, hao ndio watakaoweza kupokea Roho wa Mungu. Lakini wale ambao hawajisalimishi kwa Mungu, wanataka kujiongoza, watakosa Roho Mtakatifu. Rafiki yangu, hitaji kwako ni kuongozwa. Tunakosea mara nyingi, na tumefanya mambo mengi, tumeharibu vitu vingi, iwe ni katika familia, iwe ni katika jamii, iwe ni mahali popote, kwa sababu tumekosa Roho Mtakatifu. Hili ndilo pungufu Letu kubwa, kwa sababu mambo mengi tumejiongoza na hivyo tumekosea. Kuwa na Roho Mtakatifu ni faida kila eneo, na kukosa Roho Mtakatifu ni hasara kila eneo. Maisha ya kukosa Roho Mtakatifu tumejiletea hasara na tumepata hasara. Tumepoteza wake zetu, tumepoteza watoto wetu, tumepoteza vitu vingi na furaha yetu kwa sababu tumejiongoza. Lakini pale tutakaporuhusu Roho wa Mungu akae katika maisha yetu na atuongoze, hapo ndipo itakuwa salama, hapo ndipo itaweza kuwa salama. Kwa hiyo rafiki yangu, hitaji kuu unalolihitaji saa hii si kuongozwa, si kuongozwa. Na weka hiyo akilini. Warumi 8 mstari wa 14 kama tulivyosoma kwamba wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo tukiongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu, tunakuwa wana wa Mungu. Hakuna usalama kwetu kujiongoza wenyewe, hakuna usalama hata kidogo tunapojiongoza wenyewe. Lakini pale ambapo tutaongozwa na Mungu, hapo ndipo kutakuwa na usalama. Kwa hiyo kuna usalama peke yake pale ambapo tunaruhusu nguvu ya Mungu ituongoze. Kwa hiyo Mkristo ni yule ambaye ana Roho wa Kristo, na pale tunapokosa Roho wa Kristo, sisi si wa Kristo, tunakuwa ni watu wa dunia hii tu. Kitabu kile ni cha Yuda 1 mstari wake ni wa 19. Kitabu kile ni cha Yuda 1 mstari wake ni wa 19. Neno la Mungu linasemaje? Yuda 1 mstari wake ni wa 19. Yuda 1 mstari wake ni wa 19. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, watu hao ndio waletao mtengano, watu wa dunia hii tu wasio na roho. Watu hawa ndio waletao mtengano, watu wa dunia hii tu wasio na roho. Kwa hiyo watu wa dunia hii wanaokosa roho ndio wamesababisha mafarakano. Mafarakano na shida zimetokea kwa sababu watu hatuongozwi na roho. Na nikwambie rafiki, unapoiangalia dunia hii, unapoiona dunia hii, ukiona amani na kauangalau, ni kwa sababu Roho wa Mungu bado yupo. Wakati Roho wa Mungu atakapoondolewa katika dunia hii, utashuhudia maasi yasiyo ya kawaida. Utashuhudia maasi yasiyo ya kawaida. Na Roho sasa anazidi kuondolewa ulimwenguni, na kwa wale tunaodai kwamba ni Wakristo, pole pole, lakini kwa uhakika, na tuko katika saa hii, giza la kiroho litaifunika dunia kwa sababu uongozi wa Roho Mtakatifu umekosekana. Uongozi wa Roho Mtakatifu umekosekana. Na hata kwako, wakati Roho Mtakatifu anapokosekana na kwangu, basi hapo ni giza. Rafiki yangu, hata amani unayoiona sasa ni kwamba Roho Mtakatifu bado yuko mahali anashikilia. Rafiki yangu, watu wa dunia hii tu ni watu wa dunia hii ni wasio na roho. Tofauti kubwa iliyopo kati ya Mkristo na mpagani, kati ya Mkristo na asiye Mkristo, tofauti kubwa na moja ya hakika ni roho. Ni roho. Mkristo ni yule aliye na roho na anayeongozwa na roho. Yule asiye Mkristo ni yule anayejiongoza. Kwa hiyo wengi wanajiongoza. Kwa hiyo katika dunia hii kuna wale wanaojiongoza, wanafata taratibu zao, wanafata kanuni zao, wanafata mitazamo yao, wanafata akili zao. Kwao yote ni sawa, na kila wanachojipangia akili zao zinaona ni sawa. Lakini Mkristo ni yule ambaye atasema, Mungu saniongoze kwa Roho Mtakatifu. Wakristo hawajiongozi, ni Mungu ndiye anayewaongoza. Kwa hiyo wale wanaoongozwa na Mungu katika mipango yao, katika biashara zao, katika familia zao, hao ndio wana wa Mungu. Saa hii unahitaji Unahitaji kuongozwa na Roho wa Mungu. Nami ninahitaji saa hii Mungu anisaidie. Wenda katika maisha yangu hapo nyuma nilijiongoza, lakini saa hii ninahitaji kuongozwa na Roho wa Mungu kabisa. Na hata wewe ninahitaji saa hii uongozwe na Roho wa Mungu kabisa. Ruhusu Roho wa Mungu aongoze kila kitu katika maisha yako. Yuda hii inatueleza kama nilivyosoma, watu wa dunia hii tu ni watu ambao hawana roho. Kwa hiyo hitaji kuu kwako rafiki yangu unayenisikiliza, hitaji kuu kwako mpendwa unayenifuatilia ni wewe kujazwa na Roho Mtakatifu. Hichi ndicho kitu ulichopungukiwa rafiki, na kama utagundua hiki rafiki, utaendelea, lakini hutaweza kupata mafanikio ya kiroho mahali ambapo umejisahau, na kitu ambacho umepungukiwa ni Roho Mtakatifu. Hili ndilo hitaji unalolihitaji zaidi. Wenda umeomba mambo mengi katika maombi yako, lakini ombi kuu kwako tangu saa hii liwe ni wewe kupata Roho Mtakatifu, liwe ni wewe kujazwa Roho Mtakatifu. Saa hii omba, saa hii omba, saa hii omba rafiki. Mungu nijaze kwa Roho wako Mtakatifu, nijaze kwa Roho wako Mtakatifu. Saa hii, hili ndiyo liwe ombi lako, hili ndiwe liwe ombi lako kwamba Mungu nibatize kwa Roho Mtakatifu kila siku. Rafiki yangu, pale unapoamka asubuhi, pale unapoamka asubuhi, basi jiweke wakifu mikononi mwa Mungu. Omba kwamba Mungu, siku ya leo ninahitaji uniongoze. Siku ya leo nijaze kwa Roho Mtakatifu. Siku ya leo mipango yangu na kazi zangu uziongoze wewe. Siku ya leo Bwana niongoze kabisa, hata akili zangu zisiwe na matunda, bali wewe Mungu ndiyo upate kuyaongoza maisha yangu. Kwa hiyo ndugu zangu, hili ndiyo liweze kuwa ombi letu. Hili liweze kuwa ombi letu. Hebu tuweze kuomba rafiki yetu Daudi alivyoweza kuomba katika kitabu kile ni cha Zaburi. Twende pale rafiki, Zaburi ya 51 mstari wake ni wa 10 na wa 11. Zaburi ile ni 51 rafiki, twende pale katika Zaburi ya 51. Zaburi ya 51 rafiki. Zaburi ya 51 mstari wake ni wa 10 na wa 11. Katika kitabu hiki cha Zaburi, Zaburi ya 51 mstari wake ni wa 10 na wa 11. Neno la Mungu linasema, Ee Mungu uniumbie moyo safi. Ee Mungu uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala roho yako Mtakatifu usiniondolee. Kalia rafiki yangu analoomba hapa, anamuomba Mungu kwamba amuumbie moyo safi. Anamuomba Mungu ya kwamba amuumbie moyo safi. Na sisi tungelitakiwa hili liweze kuwa ombi letu. Na anamuomba Mungu asimtenge na uso wake, wala asimuondolee roho wake. Rafiki yetu hapa anatuonyesha jambo la muhimu. Anamuomba Mungu, Mungu usinitenge na uso wako, wala usiniondolee roho wako Mtakatifu. Wala usiniondolee Roho wako Mtakatifu. Kwa nini? Anatambua kwamba Roho Mtakatifu atakapoondolewa, Roho Mtakatifu atakapoondolewa, hapo itaweza kuwa ni hasara katika kila kitu. Analitambua jambo hilo ya kwamba Roho Mtakatifu pale atakapoweza kuondolewa katika maisha yake, Roho Mtakatifu pale atakapoweza kuondolewa katika maisha yake, hakutakuwa na faida yoyote. Basi hebu ngoja niweze kusoma nukuu hii pia katika kitabu hiki kinachoitwa Vielelezo vya Mafundisho ya Kristo. Vielelezo vya Mafundisho ya Kristo. Kitabu hiki kinaitwa Vielelezo vya mafundisho ya Kristo. Ukurasa wa Kiingereza ni ukurasa wa 410 kwenda 411, 410 kwenda 411. Ukurasa wa Kiswahili ni ukurasa wa 324, ukurasa wa 324. Kitabu hichi cha Vielelezo ukurasa wake ni wa 324. Sehemu ya juu kabisa, sehemu ya kwanza kabisa hapo anasema kwamba bila kuelimishwa na Roho Mtakatifu wanadamu hawataweza kutofautisha ukweli na makosa, watashindwa katika majaribu makuu ya Shetani. Bila kuelimishwa na Roho Mtakatifu wanadamu hawataweza kutofautisha ukweli na makosa, na watashindwa katika majaribu makuu ya Shetani. Kwa hiyo bila Roho Mtakatifu kuwepo ni lazima ushindwe tu na Shetani. Shetani ni lazima tu atakushinda, na ndiyo maana rafiki yetu Daudi katika Zaburi hii ya 51 fungu la 10 na la 11, hasa fungu la 11 anasema, usinitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Rafiki yangu, hebu nawe omba jambo hili. Mara nyingi tunatenda dhambi kwa sababu tunakataa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiingia katika maisha yako akuendeshi kama roboti. Roho Mtakatifu akiingia katika maisha yako akuendeshi kama roboti. Mungu anaheshimu uhuru wa dhamiri. Aliviumba viumbe vyake vikiwa viko uhuru katika kutenda na kukusudia na katika kuamua, lakini anapenda kwamba viumbe wake vimruhusu yeye akae ndani yake, aviongoze. Hili ni kusudi la Mungu. Mungu anakusudia kwamba akae ndani ya viumbe vyake na akapate kuviongoza. Hili ndilo lilikuwa kusudi la Mungu. Na pale tunapokosa uongozi wa Mungu tunatenda dhambi. Na nikwambie moja ya siri. Hebu ngoja nisome andiko hili ndio niseme jambo hilo. Katika kitabu kile ni cha Wakorinto, katika kitabu kile ni cha Wakorinto, Wakorinto wa kwanza. Kitabu hiki ni cha Wakorinto, Wakorinto wa kwanza. Kitabu hichi ni Wakorinto, Wakorinto wa kwanza 3. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza 3 mstari wake ni wa 16 na 17. Hebu tuende pale rafiki. Korinto wa kwanza 3 mstari wa 16 na 17 anasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Rafiki, hapa tunaulizwa swali. Je, unatambua wewe ni hekalu la Mungu? Mungu anatamani zaidi akae ndani yako. Mungu anatamani zaidi akae ndani yako. Mungu amekuwa akitamani akae zaidi ndani yako na ndani yangu. Na sasa tunaulizwa swali, je, haujui ya kwamba mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kwa hiyo sisi ni hekalu la Mungu. Sasa hichi tunachojifunza hapa kwamba sisi ni hekalu la Mungu. Mungu anataka akae ndani yako. Wewe ndio uwe hekalu lake, na hiyo ndiyo siri pekee ya kutokukosea. Hiyo ndiyo siri ya kutokukosea. Na hata tunapojifunza uasi wa Lusifa, ieleweke kwamba haimaanishi kwamba ni sisi wanadamu ndiyo hekalu la Mungu. Hata malaika ni hekalu la Mungu. Kwa mpango wa Mungu ilikuwa ni kwamba tangu malaika walioumbwa katika hali ya juu, matherafi, na mpaka malaika wa hali ya chini, na hata sisi wanadamu, ilikusudiwa kwamba tuwe hekalu lake. Lakini shetani ndiye aliyekataa mpango huu, aliyeanzisha wazo la kujiongoza na kujiamlia ni shetani Lusifa, aliyekuwa malaika aliyeumbwa ametukuka. Huyu ndiye ambaye alileta wazo la kujiongoza mwenyewe. Lakini Mungu ni kwamba alikuwa akikaa ndani ya viumbe wote.
Kwa maana ya malaika wale wote wa Mungu, Mungu alikuwa anakaa ndani yao na yeye pia alikuwa akiwaongoza. Na hiyo ndio utendaji wa Mungu. Kwa hiyo sisi ni hekalu la Mungu, na hii ndiyo siri pekee, na hichi ndicho kitu pekee tunachotakiwa kukielewa kwamba sisi tunatakiwa kuwa mahekalu ya Mungu. Tumruhusu Mungu akae ndani yetu. Tumruhusu Mungu akae ndani yetu, maana sisi ndiyo mahekalu ya Mungu. Unaposoma katika kitabu ni cha Matendo, unaposoma katika kitabu ni cha Matendo, kitabu kile ni cha Matendo, nisome andiko hili nalo. Kitabu kile ni cha Matendo, Matendo 17. Matendo 17. Katika Matendo 17 mstari wake ni wa 24. Matendo 17 mstari wake ni wa 24. Neno la Mungu linasema, Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono. Kwa hiyo Mungu hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono. Ukweli ni kwamba mahekalu yote na majengo yote unayoyaona hapa duniani, Mungu hakai ndani yake. Hata jengo la hekalu la kanisa lako ambao huenda unafikiri ni zuri, Mungu hakai ndani ya majengo ambayo yamejengwa kwa mikono ya wanadamu. Mungu hakai katika majengo. Mungu anahitaji akae ndani yako. Hekalu la kweli la Mungu ni wewe. Lakini leo jambo la huzuni, watu tumeboresha majengo ya hekalu, watu wanazidi kupamba mahekalu, watu wanazidi kupamba mahekalu na kile wanachokiita kanisa, japo kanisa si jengo, wanayarekebisha, lakini ndani ya mioyo yao, ndani ya mioyo yao hawamruhusu Mungu. Oh, wengi sasa hawatambui kwamba wao ndio hekalu la Mungu. Na leo wahubiri wa injili ya uongo wanawafundisha watu walete pesa wajenge mahekalu kinyume na mpango wa Mungu, badala ya kuwafundisha watu kwamba wao ndio mahekalu ya Mungu. Kwa hiyo wanajifaidisha na wanaendelea kutengeneza marumaru na wanaendelea kupamba makanisa, majengo, wakisema hili ni hekalu la Bwana. Lakini rafiki, usidanganyike, wewe ndiwe hekalu la Mungu halisi. Hebu tuende katika kitabu kile cha Wakorinto. Hekalu la Mungu halisi ni mimi na wewe, na Mungu anahitaji akae ndani yako, na hili ndilo kusudi halisi, na hili ndilo hitaji kuu, ni wewe kujitambua kwamba wewe ndiye hekalu la Mungu. Na hapo utakapojitambua hivyo, Roho wa Mungu atashuka na akae ndani yako na ayaendeshe na kuyaongoza maisha yako. Roho wa Mungu atashuka akae ndani yako na ayaendeshe maisha yako. Katika kitabu ni cha Wakorinto. Kwa hiyo Mungu akai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, kama tulivyosoma kwenye Matendo 17 mstari wake wa 24. Tumesoma hivyo. Neno la Mungu linasema Mungu akai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono ya mwanadamu, akai humo. Kwa hiyo hakuna mahekalu, hata hekalu lako, hakuna jengo lolote ambalo linadaiwa ni jengo la kanisa, Mungu anakaa mle. Mungu hakai katika hayo majengo. Mungu amejaza mbingu na nchi, pote anakaa, lakini anahitaji akae zaidi kwako. Sasa hekalu la Mungu halisi ni lipi? Wakorinto wa pili 6. Kitabu kile ni cha Wakorinto, Wakorinto wa pili 6. Kitabu kile ni cha Wakorinto, Wakorinto wa pili 6. Twende pale rafiki. Wakorinto wa pili 6 mstari wake ni wa 16. Wakorinto wa pili 6 mstari wake ni wa 16. Neno la Mungu linasema, tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, Sisi ndiyo hekalu la Mungu aliye hai. Kwa hiyo hekalu la Mungu ni sisi. Kwa hiyo huu mpango wa kiumbe kuwa hekalu ni mpango ambao hata malaika waliumbwa nao. Malaika waliumbwa waweze kuwa mahekalu ya Mungu, lakini Lusifa aliukataa mpango huu, alikataa kuongozwa na Mungu. Lakini saa hii mpango huo rafiki, usiudharau wala usiukatae. Saa hii mwambie Mungu, nimegundua kwamba mimi ndiye hekalu na kwamba mwili wangu ni hekalu la Roho wako. Na sasa Mungu, ninaomba uje ukae katika hekalu hili na sasa uweze kuongoza hekalu hili. Kwa hiyo Mungu ndiye ambaye anatakiwa aliongoze hekalu hilo ambalo ni mwili wako. Kwa hiyo wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu, na hiyo ndiyo siri ya kushinda dhambi. Hiyo ndiyo siri ya kushinda dhambi. Hiyo ndiyo siri ya kushinda dhambi. Sasa angalia hapa, kwa nini tunatenda dhambi na kwa nini hatuko wakamilifu katika sheria ya Mungu? Mungu anatueleza kanuni ya utii. Mungu anatueleza kanuni ya utii. Kanuni ya utii ni moja ambayo ni hii, imeandikwa katika Ezekieli 36 mstari wake wa 27. Kanuni ya utii imeandikwa katika kitabu cha Ezekieli 36 mstari wake ni wa 27. Twende tukasome hapo rafiki, twende tukaone wenyewe neno la Mungu linavyotueleza. Kitabu hicho cha Ezekieli 36 mstari wake ni wa 27. Neno la Mungu linasema, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria yangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtashika hukumu zangu na kuzitenda. Mungu anasema atatia roho yake ndani yako na ndipo atakuendesha katika sheria yake, na ndipo unaweza ukatenda aliyoamuru Mungu. Kwa hiyo tunaweza tukatenda yale aliyoamuru Mungu kwa njia hii tu. Kwa njia hii tu Mungu aweze kutia roho yake ndani yetu. Na sasa Mungu anapokuja kutia roho yake ndani yetu, Mungu anapokuja kutia roho yake ndani yetu ni mpaka pale tutakapojitambua sisi ni hekalu la Mungu. Rafiki yangu mpendwa, wewe ni hekalu la Mungu, na usipojitambua hivyo ukajiongoza mwenyewe, utaliharibu hekalu la Mungu. Utaliharibu hekalu la Mungu. Ruhusu roho wa Mungu na mpango wa Mungu wa wewe kutembea katika sheria yake na kuwa mtii ni mmoja tu. Iwe ni sheria 10 zile za maadili, iwe ni amri 10, yani sheria za maadili, ama ziwe ni kanuni nane za afya, sheria za afya. Zote hizi huwezi kuzitii pasipo roho wa Mungu. Haiwezekani. Kitu unachokihitaji zaidi ni roho wa Mungu. Hichi ndicho ambacho unakihitaji zaidi. Kwa hiyo rafiki yangu, ambacho tunakihitaji zaidi ni roho wa Mungu. Kanuni ya utii ni moja, ni Mungu kuchukua roho yake na kuiweka ndani yako. Ni pale roho wa Mungu anapokaa ndani yako, roho wa Mungu anapowekwa ndani ya maisha yako, hapo ndipo utaweza kuwa mtii. Vinginevyo njia zote ni za kujidanganya, njia za kujaribu kutenda wenyewe kwa matendo yetu ni njia za kujidanganya. Hizo ni njia za kujidanganya. Njia halisi ni sisi kuweza kujisalimisha kwa Mungu na kuomba uongozi wake, Roho wake aje katika maisha yetu. Roho wake aje katika maisha yetu. Kwa hiyo rafiki yangu unayenisikiliza, popote ulipo, elewa jambo hili rafiki yangu, popote pale ulipo, elewa jambo hili kwamba bila wewe kuongozwa na Roho wa Mungu utakosea tu.
Bila wewe kuongozwa na Roho wa Mungu utakosea tu. Na nikuhakikishie, ukiongozwa na Roho wa Mungu hutakosea. Hutakosea. Na huo ni ukweli wa milele. Japo unaweza ukauliza, je, mbona watu wanakosea lakini ni Wakristo? Ni kwa sababu saa ile wameachwa kuongozwa na Roho wa Mungu. Lakini unapoongozwa na Roho wa Mungu hutakosea. Hata katika habari ya sheria tunasoma, some hebu katika kitabu kile cha Wagalatia. Kitabu kile ni cha Wagalatia. Kitabu kile ni cha Wagalatia. Wagalatia 5 mstari wake ni wa 18. Neno la Mungu linasemaje? Wagalatia 5 mstari wake ni wa 18. Wagalatia 5 mstari wake ni wa 18. Neno la Mungu hapo linasema, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Unapoongozwa na Roho hauwi chini ya sheria. Yaani sheria haikudai. Yaani sheria haikuhukumu. Sheria ya Mungu wakati inapovunjwa inadai kifo kwa mvunjaji. Inahukumu yule mvunjaji. Maana sheria ya Mungu ni kamilifu. Lakini tunapoongozwa na Roho tunakuwa hatuko chini ya hukumu ya sheria. Na hiyo ndiyo maana halisi ya fungu hili. Si kwamba tunapoongozwa na Roho sheria haipo. Na hapo ni udanganyifu na wa shetani kudanganya watu kwamba wakati wanapoongozwa na Roho sheria haipo. Huo ni udanganyifu rafiki. Kama umeushikilia achana nao. Huo ni udanganyifu wa shetani. Lakini maana halisi ya fungu hili kama tulivyolinganisha na Ezekieli, na utaona jambo hili kama tulivyolinganisha na Ezekieli. Ezekieli ngapi hapo tumelinganisha? Ezekieli 36:27. Ezekieli 36:27 ametueleza wazi kwamba Mungu anapotia roho wake ndipo tunashika sheria yake. Kwa hiyo Roho wa Mungu akituongoza tunashika sheria ya Mungu. Sio Roho wa Mungu akituongoza tunasema sheria haipo. Hayo ni madanganyifu na ni hoja ya shetani, hoja ya mdanganyifu mkuu, sio hoja ya Mungu hiyo. Sasa rafiki, tunapoongozwa na Mungu hatuko chini ya sheria. Pale Roho wa Mungu anapokuongoza, sheria zote utazishika, kanuni zote utazifata, matakwa yote ya Mungu utayatekeleza. Ni mpaka pale unapoongozwa na Roho wa Mungu. Na sasa huwa tunakosea na huwa tunatenda dhambi kwa sababu katika maisha hatumruhusu Roho wa Mungu atende kazi. Roho wa Mungu inabidi aruhusiwe kila siku, leo, kesho, kesho kutwa, mwaka ujao, na maisha jinsi yanavyozidi kuwa endelevu ndivyo ambavyo Roho anabidi aruhusiwe kutenda kazi. Na Roho daima anahitaji aruhusiwe, kwa sababu wewe huko huru, na hapo ndipo inaonekana wewe ni kiumbe huru, kwa sababu Mungu ametuumba tukiwa na uhuru katika utashi wa maamuzi na machaguzi. Kwa hiyo sasa wewe ni mpaka unapomruhusu Roho wa Mungu atende kazi kila siku. Na ndiyo maana katika hii Wagalatia 5, unaposhuka pale chini, Wagalatia 5 mstari wake ni wa 25, kuna maneno mafupi hapa na yenye maana kuu. Kitabu hichi cha Wagalatia 5 mstari wake ni wa 25, anasema tukiishi kwa Roho tuenende kwa Roho. Tukiishi kwa Roho tuenende kwa nini? Kwa Roho. Kwa hiyo tunatakiwa tuishi kwa Roho. Kuishi kwa Roho ni kama nikutolee mfano, wewe hapo ulipo unaishi pia kwa kuvuta pumzi. Je, pumzi unayoivuta leo inaweza kukusaidia kesho? Hapana. Pumzi unayoivuta leo itakusaidia leo, kesho inabidi uvute pumzi, kesho kutwa inabidi uvute pumzi. Kwa hiyo kuishi kwa kuvuta pumzi ndiyo kunaendeleza maisha yako, na hivyo hata swala la wewe kutokukosea ni kuishi kwa Roho, ni kuishi kwa Roho. Kuishi kwa Roho ni kumruhusu Roho wa Mungu atende kazi ndani yako. Kwa hiyo kila siku mpendwa, ruhusu Roho wa Mungu atende kazi ndani yako. Unatenda dhambi, ninatenda dhambi, unakosea, ninakosea, kwa sababu huwa Tunakataa uongozi wa Roho wa Mungu. Lakini yoyote yule ambaye anajikabidhi kwa Mungu na akaruhusu uongozi wa Mungu hatatenda dhambi. Sasa matokeo ya Roho Mtakatifu katika maisha yako ni nini? Napokwenda kumalizia, matokeo ya Roho Mtakatifu katika maisha yako ni nini? Unachokihitaji zaidi ni Roho Mtakatifu. Hitaji kuu katika maisha yako ni Roho Mtakatifu. Sasa matokeo ya Roho Mtakatifu katika maisha yako ni nini? Pale Roho Mtakatifu utakapomruhusu atende kazi katika maisha yako, nini kitadhihirika? Nini kitadhihirika? Ni mambo gani yatadhihirika? Na hapa nitaonyesha pia ni mambo gani yatadhihirika pale unapomkosa Roho Mtakatifu, na ni mambo gani yatadhihirika pale unapopata Roho Mtakatifu. Sasa hapa katika kitabu cha Wagalatia 5 yameorodheshwa mambo tisa. Yameorodheshwa mambo tisa ambayo ni faida ya wewe kumpata Roho Mtakatifu. Mambo tisa. Mambo tisa yameorodheshwa hapa katika kitabu hichi cha Wagalatia 5 mstari wake ni wa 22 na wa 23. Wagalatia 5 mstari wake wa 22 na 23. Yameorodheshwa hapo mambo tisa ya wewe kuruhusu Roho Mtakatifu atende kazi katika maisha yako. Basi nitasoma katika kitabu cha Wagalatia 5 na fungu hili rafiki, hebu liweze kulitafakari sana. Kumbuka daima hili jambo linalosemwa hapa na tunalokwenda kulisoma katika kitabu cha Wagalatia 5 mstari wake ni wa 22 na mstari wake ni wa 23. Neno la Mungu linasema, lakini tunda la Roho ni upendo. Lakini tunda la Roho ni upendo. Tunda la Roho ni upendo. Kwa hiyo moja ambacho utakipata kama matokeo ya Roho Mtakatifu kukaa katika maisha yako, utakuwa mtu mwenye upendo. Tunda la Roho ni upendo. Anasema mbili, furaha. Kwa hiyo jambo la pili ambalo utakuwa nalo katika maisha yako, utakuwa na furaha. Kwa hiyo upendo, utakuwa na upendo, upendo kwa mke wako, upendo kwa familia yako, upendo kwa Mungu ni matokeo ya Roho Mtakatifu. Anasema furaha, tunda la Roho ni furaha. Kwa hiyo huwezi kuwa na furaha bila Roho Mtakatifu. Furaha yoyote ambayo namuona mtu yuko nayo bila Roho Mtakatifu si furaha ya kweli. Amani, tunda la Roho ni amani. Hakuna Roho, hakuna amani. Kwa hiyo Roho ndiye ambaye anaweza akaleta amani ndani yako. Jambo la tatu hilo, amani. Uvumilivu, jambo la nne, uvumilivu. Matokeo ya wewe kumruhusu Roho Mtakatifu atende kazi katika maisha yako, utakuwa mvumilivu. Utakuwa mvumilivu. Hakuna Roho, hakuna uvumilivu. Jambo la tano, utu wema, kuwa mwema, kutenda mema. Bila Roho hakuna wema. Kwa hiyo unaweza kutenda mema pale unapokuwa na Roho. Jambo la sita, fadhili. Utaweza kuwa na fadhili. Utaweza kuwa na fadhili kwa watu wengine pale utakapokosewa. Utaweza kuwa na huruma na rehema kwa watu wengine. Bila Roho hakuna huruma, hakuna rehema kwa mtu. Kwa hiyo wakati mtu anapokuwa na huruma na rehema, ni matokeo ya kuwa na Roho. Uaminifu. Hili ni jambo la ngapi? Jambo la kwanza tumesema upendo, jambo la pili furaha, jambo la tatu amani, jambo la nne uvumilivu, jambo la tano utu wema, jambo la sita fadhili, jambo la saba uaminifu. Uaminifu. Hakuna Roho, hakuna uaminifu. Unaweza kuwa mwaminifu tu pale unapokuwa na Roho wa Mungu. Jambo la nane, upole. Jambo la nane, upole. Upole, utaweza kuwa mpole pale unapokuwa na Roho Mtakatifu. Jambo la mwisho amesema kiasi. Kiasi. Utaweza kuwa na kiasi pale unapokuwa na Roho Mtakatifu. Hakuna Roho, hakuna kiasi. Sasa tunaweza tukasema hakuna Roho, hakuna upendo. Hakuna Roho, hakuna furaha. Hakuna Roho, hakuna amani. Hakuna Roho, hakuna uvumilivu. Hakuna Roho, hakuna utu wema. Hakuna Roho, hakuna fadhili. Hakuna Roho, hakuna uaminifu. Hakuna Roho, hakuna upole. Hakuna Roho, hakuna kiasi.
Kwa hiyo haya yote ni matunda ya Roho Mtakatifu kuja katika maisha yako. Rafiki, hili tu lisinge kukutosha kukuonyesha jinsi unavyomhitaji Roho Mtakatifu? Lisingetosha rafiki. Hili tu lisingetosha kukuonyesha vile ambavyo wewe unahitaji zaidi Roho Mtakatifu kuliko kitu kingine? Lingetosha. Lingetosha rafiki, hili lingetosha rafiki. Matokeo ya kukosa Roho nayo yameandikwa juu yake. Matokeo ya kukosa Roho, Wagalatia 5 mstari wake. Wagalatia 5 mstari wake. Kwanza nisome mstari wa 16. Mstari wa 16 anasema, basi enendeni. Wagalatia 5. Ngoja kwanza niyasome haya, alafu ndio tasome hilo fungu. Wagalatia 5 19 na hadi 21. Hapa ametajwa mambo zaidi ya 15 kama matokeo ya kukosa Roho. Anasema Wagalatia 5, taanza mstari wake ni wa 19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri ndiyo haya. Basi matendo ya mwili ni dhahiri ndiyo haya. Uasherati. Tendo la kwanza, utakuwa mwasherati. Uchafu. Tendo la pili, uchafu. Tendo la tatu, ufisadi. Tendo la nne, ibada ya sanamu. Tendo la tano, uchawi. Tendo la sita, uadui. Tendo la saba, ugomvi. Tendo la nane, wivu. Tendo la tisa, hasira. Tendo la 10, fitina. Tendo la 11, faraka. Tendo la 12, uzushi. Tendo la 13, husuda. Tendo la 14, ulevi. Tendo la 15, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Na katika hayo nawaambieni mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawatarisi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo utakuwa na matendo haya ya mwili. Matendo haya ya mwili utayatenda tu, utakuwa ni mtu mwenye hasira, utakuwa mzushi, utakuwa una uvumilivu, utakuwa ni mtu, utakuwa mchawi, utakuwa mchawi, utakuwa na uadui, utakuwa mzushi, utakuwa na uchafu, utakuwa fisadi, utakuwa mwasherati, utakuwa mwenye kufata ibada ya sanamu, utakuwa mlevi. Haiepukiki. Hayo ni matokeo ya kukosa Roho Mtakatifu. Fungu la 16 anatupa suluhisho hapo. Katika Galatia 5 fungu la 16 anatupa suluhisho hapo. Hebu tusome fungu hilo la 16. Anatupa suluhisho. Suluhisho anatueleza hapa kwamba suluhisho, anatueleza jambo hili. Basi enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Wagalatia 5:16 anasema, basi enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa hiyo hitaji binafsi kwako na kwangu na kwa mtu yeyote anayesema ni Mkristo ni kuwa na Roho Mtakatifu. Basi nisome nukuu hii pia. Some nukuu hii pia katika kitabu, kutoka katika kitabu cha Roho ya Unabii. Kutoka katika kitabu cha Roho ya Unabii. Some nukuu hii kutoka katika kitabu cha Roho ya Unabii. Nukuu hii kutoka katika kitabu cha Roho ya Unabii inatueleza katika nukuu hii inayokwenda kuisoma inapatikana kwenye kitabu kinaitwa Mashauri ya Afya ukurasa wa 561. Mashauri ya Afya ukurasa wa 561 inasema, Roho Mtakatifu atafuta kukaa ndani ya kila roho kama atakaribishwa kama mgeni mwenye kuheshimiwa. Wale wanaompokea watakamilishwa ndani ya Kristo. Kazi njema Hii kazi njema iliyoanzishwa itakamilishwa. Mawazo makamilifu, upendo wa kimbingu, matendo yanayofanana na Kristo yatachukua nafasi ya mawazo machafu, hisia potofu na matendo mabaya. Nisome tena nukuu hii, natoka katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa Kiingereza ni ukurasa wa 173, aya yake ni aya ya kwanza. Tumaini la Vizazi Vyote, na ndiyo nakwenda kumalizia mpendwa nukuu hii. Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 173, aya yake ni aya ya kwanza. Inatueleza juu ya matokeo ya kutawaliwa na Roho Mtakatifu. Mjumbe wa Mungu anasema, wakati Roho wa Mungu anapotawala moyoni mwetu, hubadilisha maisha. Wakati Roho wa Mungu anapotawala moyoni mwetu, hubadilisha maisha. Mawazo ya dhambi huondolewa, matendo mabaya huachwa, upendo, uvumilivu na amani huchukua nafasi ya hasira, kijicho na migogoro. Furaha huchukua nafasi ya huzuni na uso huakisi nuru ya mbinguni. Oh, haleluya! Matokeo ya kutawaliwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo rafiki, hitaji kuu la mtu binafsi ni kujazwa na Roho Mtakatifu. Rafiki, kama kuna eneo tumepungukiwa hapo, ni kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Na kusudi la masomo haya na mada hii ambayo nitajihusisha nayo kwa muda, Mungu anipe nguvu na niombee kwamba nijazwe kwa Roho Mtakatifu. Nahitaji hilo, na we na kuombea ujazwe kwa Roho Mtakatifu. Natamani wasikilizaji wote wa masomo haya wajazwe kwa Roho Mtakatifu. Ndilo hitaji langu, ndilo mapenzi na ndilo kusudi la kutoa somo hili ambalo leo limesahaulika. Somo hili limesahaulika, somo la Roho Mtakatifu. Na ninaendelea kuhimiza wahubiri tunaoendelea kuihubiri mitandaoni, hebu tuhimize watu kupata Roho Mtakatifu. Mungu atusaidie. Basi tuweze kupiga magoti tuombe kwa ajili ya kuweza kuhitimisha. Basi tuombe. Natamani sana ujazo kwa Roho Mtakatifu na tusikose katika vipindi vinavyoendelea. Tuombe. Mungu, ninaomba kwamba umjaze mtazamaji kwa Roho Mtakatifu na mimi. Ninaomba haya machache nikiamini uko pamoja nasi. Naomba kupitia jina lako Yesu Kristo. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.